Hata sina credit.
Credo naweza wekea bro.
Lakini wewe ngoja kwanza.
Ngoja bro.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Acha confirm bro. Acha confirm. Mambo vipi? Mimi najulikana kama Brighton Thee PL na kama kawaida tunaenda kufanya ile show yetu ya couple loyalty test. Na dai nifikie wale majamaa pale nione kama wanapendana ama ni kuchezeana tu chini ya maji. Anyway, let's go. Mimi najulikana kama Brighton Thee PL. Wewe unajulikanaje bro?
Ah, pia mimi naitwa Prince Patiz.
Unajulikana kama Prince Patiz.
Jama,
Like huyu ni mrembo wako ama ni sister yako?
ah, huyu ni madamu wangu.
Ah, ni mpenzi wako.
Eh,
Lakini naulize nyinyi mna date ama mdate?
ah, huyu ni madamu wangu. Si unajua obvious lazima tu date, eh?
Like mwanadada unajulikanaje? Kwanza sijakuuliza hadi jina.
Mi naitwa Lilian.
Unaitwa Lilian.
Mm.
Una jina supu.
Asante.
Wewe ni mali imeweza mali safi lakini.
Thanks.
Lakini waulize nyinyi ni ma couples, ni kweli?
Mhm. Jama,
Like mmedate for long bro?
si ni miaka 3 ama?
Ai, 3 good years.
Eh, tumekaa sana, tumekaa sana, eh.
Like mmedate for 3 years.
Yeah.
Mm.
Lakini uulize kwa mapenzi yenu umekuwa na changamoto gani kwa mapenzi?
Changamoto so far, unajua mimi nakuanga busy sometimes.
Uh-huh.
Eh, naachanga madamu kwa nyumba na unajua hizi nyumba za huku kwetu watu ni wengi wamerent huku, unajua wapata kuna wazee wanakuanga masingo singo hapo hivi unajua.
Mm. Mhm. Mm. So na feel like wewe unaweza nicheza na hao watu.
So hata nikiwa kazi unapata yani siko safe sana, unajua nafikia jirani maybe amekuja kuomba chumvi ameingia kwa nyumba.
Mm.
Eh, unaona?
Like una feel insecure vibaya sana. Wewe nikuulize mwanadada, kwa mapenzi yenu unafikiri yaani ni changamoto gani umepitia labda kwa jamaa wako na feel hii hapana hapana.
Mi changamoto nimepitia, labda huyu jamaa wangu pale anaendanga, siwezi jua kama ako na madem, si ndio?
Mm. Mhm.
Juu yeye anaendanga job, mi nashindanga kwa nyumba.
Mm.
Mhm.
Sa
Like sasa akienda job na feel huyu labda anafanya kazi yake kwingine pale.
na feel nikaa huko working place yake nikaa ako na wasee, lakini mi sijui.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Like nikuulize bro, simu yako unapea mwana mpenzi wako anaishika ama kuna vile unamrestrict bro?
Jama. Ah, simu yangu najua sometimes si nimekuambia nakuanga busy so
Mm. Sasa kuifikia inakuanga noma sana.
kuifikia inakuanga noma sana.
Lakini nikuulize wewe mwanadada, kuna vile unapeanga mwanaume wako simu aishiki, aiangalie angalie huku ndani ama kuna vile unamrestrict?
Mi simu yangu mi humpea, lakini yeye yake hanipeangi.
Mhm.
Yeah. Hanipeangi hadi sijui reason.
Ushimuomba simu akakunyima?
Yeah, mi namuombanga.
Eh.
Ananipea like 2 minutes anachukua.
Anakupea unasikia wewe leta simu nadai kuitumia pale.
Nipea anaichukua.
Lakini bro, mbona unakatalia simu yani mpenzi wako azishike? Unajua mkiwa wapenzi nyinyi ni kama kitu kimoja, sio?
Sasa sana sana unajua mi nakuanga busy mambo na kazi so simu yangu inakuanga busy tu always.
Mm.
Ni mambo tu na kazi nakuanga nayo so
Like leo nimekuja ni suggest bro, like mswap simu, umpe simu yako na yeye akupea yako. Unajua nyinyi wapenzi, tuangalie kama kuna mwenye anadanganya mwingine kwa mapenzi. Unaonaje tukifanya hivyo?
simu unajua sasa vile nimekuambia sometimes nakuanga busy na simu so kama saa hii ni kama imeisha moto sasa sijui kama tunaweza nini imeisha moto.
Mm. Mm. Like iko percentage gani saizi bro?
Saa hii hata ukitoa password tu inazima.
11%. Ai, 11% bro iko fiti bana.
Eh. Hii inazima tu na
11% inaweza.
Iko fiti inaweza.
saa hii tunaenda kuwithdraw pesa huko na so unaona
Like 11% inaweza.
Inaweza.
Hatuna kufanya nini bro?
tunaenda kuwithdraw, si unaona tunaenda shopping so tunaenda kuwithdraw so inaweza zima tu.
Oh. Like unaona muende withdraw pesa kwanza ama tuangalie simu yenu.
Tuangalie kwanza.
Bro, pale kwa M-Pesa wanakuanga na simu ndogo, unaweza wekewa line pale tuangalie.
Hapana, unajua hii M-Pesa ya hapa hivi hawananga simu so ikizima tena hiyo ni shida tu.
Uh-uh.
Lakini kuuliza wewe mwanadada, kuna simu yako hapa mwanzo?
Yeah, ikizima tutaweka kwa yangu.
Ah, wagwan. Bro, ikizima utaweka simu yake pale.
Ah, na hii yangu laini inakonga so ni ngumu kutoa hii laini juu nikitoanga hii laini yangu huwanga inasumbua tena kurudisha so sidhani kama tunaweza toa.
Mm. Mm. Like unaonaje, unaona?
Kuna fundi atakuwekea.
Bro, unajua ukianza kufanya fanya hivyo, labda mpenzi wako atafikiria labda huyu jamaa kuna vile ananicheza chini ya maji na sitaki ajue.
Mhm. Ah, unajua si eti nimekataa kumpea.
Mhm.
So wacha niende nimalize transaction alafu nikirudi nitampea juu moto inaweza baki ya kuangalia tu.
Urudi hivyo. Eh bro, siwezi kuamini kama utarudi bro. Oh, unaonaje? Muende hivyo ndo mrudi ama?
Hapana, nionyeshe saa hii juu hadi anafanya na feel insecure.
Bro, nafanya vibaya. Hebu leta simu yako mwanadada nione kama itakuwaje. Oh, hiyo ndo simu yako. Like bro mazee, acha usikue hivyo bro. Nataka mswap simu, mpe simu yako pale na yako akupee yake. Tuangalie kwa messages WhatsApp, tuangalie ndani ndani tuone kama kuna mwenye anadanganya mwingine kwa mapenzi. Si ni kweli? Si uko sure wewe mdanganyi?
Mi niko sure.
Bro, uko sure mdanganyi?
Mi najua simdanganyi, so hii mambo na kupeana na simu hiyo ndio sielewi.
Like bro, ngoja kwanza nikuulize bro.
Mi najua simdanganyi. Kama ni simu yake, wacha tuangalie Yangu nitampea angalie masaa tuko na yeye.
Mhm. Mhm. Like hutaki tuangalie hapo kwa kamera nini bro?
Hapa si eti sitaki tuongee, nimekwambia ni moto imeisha. Nikikuja tutaongea tu, nitampea simu angalie.
To cut the long story short, we lete simu tuangalie. It's a matter of minutes.
Bro, hiyo by the way hiyo ndo kitu tunaweza fanya kitu kingine poa.
Sasa ile kitu tunafanya juu yake iko na moto, wacha tuangalie yake peke yake.
Tuangalie yake peke yake.
Mi vile nimekwambia nikicharge nitampea tu kwa nyumba.
Lakini 11% bro inaweza wallahi. 11 inaweza bro, usikuwe hivyo.
Hii imeisha, imeisha hata ongea.
11 iko tu sawa. Hebu kidogo.
Nikitoa tu pattern yangu hapo hivyo imeisha tu. Na iwezi nisaidia.
Ati ukitoa pattern bro like au sasa.
Hii moto imebaki ni kidogo sana.
Like ngoja bro. Like mwanadada shika simu.
Hapana wewe.
Ngoja ngoja bro.
Hii hapana, hii hawezi shika.
Like mbona bro asishike?
So tutaivunja.
Hii ni unaona?
Lakini ngoja, unajua tukianza kufanya hivyo haitaonyesha poa.
Wacha ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Hebu achilia kwanza mwanadada kidogo.
Achilia kwanza.
Ehe, mpe yako kwanza bro.
Hii yangu.
Hebu mpe yako.
Maybe ashike lakini asiangalie kwanza.
Eh, hakuna kuangalia ndani.
Oh, wacha kwanza nimpee.
Wakiangalia, tukianza kuangalia mimi nakaa hapa katikati ndo tuangalie kama kuna.
Okay.
Hebu kwanza nikaa hapa katikati hivi.
Wacha nimpee.
Sasa
Hebu songa hivi ndo tupate focus fit ya kamera.
Nimempea. Nimempea tuangalie yake lakini yangu kwanza asiangalie saa hii.
So like bro, una suggest tuanzie simu ya nani?
Wacha kwanza tuangalie hii.
Unataka tuangalie ya huyu jamaa, huyu mpenzi wako, si ndio?
Eh.
Naona kuna mtu anapiga hapa. Nikuulize uko willing tuangalie ama kuna vile unafeel hapa sasa kitu tuangalie kwanza.
niko willing.
Unataka tuanzie mwanaume wako ama tuanze na yako?
Tuanze na yangu.
Tuanze na yako.
Wacha kwanza tuanze na hii.
Sawa, songa songa hivyo bro. Hebu tufungulie password.
Toa password.
Tutolee password. Aha, mi bro ndo naiangalia. Si wewe unataka uangalie tu. Okay bro. Like imefunguka. Sasa hapa nataka uniambie tunaanzia messages ama WhatsApp. Ni part gani una feel like hapa kunaweza kuwa na vitu.
Kwanza wacha tuanzie WhatsApp. Unajua WhatsApp ndo kuna message mingi.
Tuanzie Oh, okay, sawa. Nimefungua WhatsApp. Nikuulize umesevaje mwanaume wako hapo ndani?
Mine.
Umemsave mine?
Mm.
Bro, umesave your mine. So ukiona kitu kingine yenye si mine ujue ule.
Kwanza tuangalie hiyo namba kwanza.
Haya tuanze. Ni ukweli bro, hadi amekupin mazee. Amekusave mine.
Wacha kwanza tuangalie namba kama ni yangu. Unajua una
Kwani si hiyo DP naona ni wewe ama? Confirm tu namba labda ni yako.
0 hii ni yangu, hii ni yangu.
So like akudanganyi. Ehe, tuangalie. Kevo ni nani mwanadada?
Kevo. Kevo ni rafiki yangu hadi anamjua.
Bro, unajua Kevo?
Kevo.
Huyu mwenye amesave Kevo.
Kevo namjua huyu.
So hakuna haja tuangalie messages hapo ndani.
Kevo namjua huyu, namuelewa.
Unamjua? Marian ni nani mwanadada?
Miria ni besti wangu.
Mam King, huyu umesave King ni nani? Eh?
King ni uncle yangu.
Eh.
Like ni myang ile design huwezi msave kitu weird.
Eh. As in kadogo sana.
Yeah, ni kadogo.
Lakini kuulize bro, unajua huyu mwenye ameseviwa King ama haumjui?
King, huyo namjua.
Unamjua?
Huyu hata miaka yake ni kidogo sana. Huyu ni mtoto wa kutoka kwa huyu, namjua sana, namuelewa.
Oh, sasa tuangalie hapo WhatsApp iko sawa. Tunaweza angalia kwa status kama tuone kama amekuwekea status privacy ama iko sawa.
Kwanza tuangalie status.
Tuangalie status, labda unaweza pata ameweka mtu mwingine hapa na hujui.
Unajua watu siwaamini hapa.
Ni kweli. Hadi mimi siamini wanawake. Ah, bro, hapa leo hajaweka status.
Leo hajaweka status.
Leo haja update status.
So
Tuangalie nini tena?
sasa tuangalie Messenger.
Messages. Messenger ama messages?
Hii ya Messenger hii ya hiyo sasa.
Ya Messenger ya Facebook. Like tuangalie message ya Facebook kwa uko fiti tu.
Niko fiti, angalia.
Tuangalie.
Hebu tuangalie kuna message hapa.
Hebu fungua. Ni Immaculate ni dem. Wilberforce. Wilberforce ni jina ya dem ama ni mwanaume?
Ni mwanaume.
Huyu ni nani?
Ni friend, ni rafiki yangu.
Bro, hebu angalia hapo messages kama iko fiti. Tukipata kama iko fiti tutajua tu.
Nimeona hapa ni salamu tu, hakuna kitu kingine ama amedelete.
Hakuna kitu mbaya. So like ume delete?
Sija delete. Si ungeona hapo kama nimedelete. Sija delete.
So tuseme like everything's okay bro. Mwanadada wako, yani mpenzi wako hakudanganyi.
Ako sawa, ako sawa.
Hako sawa. So bro, maze pia naomba tuangalie simu yako.
Simu yangu unajua imeisha moto. Na
Haijaisha bro, haijazimika.
Ah, inaweza manage, inaweza manage.
simu hata imezima ama imezima.
Hajazima.
Haijazima bado, inaweza baadaye.
Hii naona iko karibu kuzima.
Hajazima. Hebu bro tufungulie kitu kidogo. Hata hatutaiangalia for long sana. Tuangalia tu kidogo.
Sasa ile kitu wataangalia ni message tu, hii message ya kawaida. Unajua WhatsApp yangu iko na shida.
Iko na shida zina function ama ime expire?
Hai function, ime expire, so inabidi ni update kwanza.
Ime expire. Like nikuulize mwanadada, utapenda tuangalie WhatsApp yake tu confirm kama ime expire ama tusiangalie vile amesema, yani unamwaminia?
Acha tu confirm, tu confirm.
Tuna confirm kama ime expire.
Yeah.
Bro, tufungulie hii.
Si tumekubaliana ni message mnaangalia juu hakuna kitu ingine tena.
Unataka tuangalie messages peke yake bro?
Mi hata situmiangi hiyo WhatsApp.
Sasa tutapitia tu sehemu. Unajua as in for her to feel comfortable with you lazima tuangalie everywhere.
Sawa sawa, wacha.
Si ndio bro?
Sawa sawa, iko sawa.
Hebu tuongezee brightness, unajua saa hii kuna darkness.
Kuna darkness. Sawa, iko sawa.
Sawa. So like wewe ungependa tuanzie wapi exactly?
Lakini hii hapa hii WhatsApp ime ama wacha niitoe ama
Ah ah, usiuninstall WhatsApp bro.
Ah, usitoe.
wacha kwanza niitoe.
Ngoja bro.
Unajua hii iko na shida juu inaweza wastia time.
Naona
Unajua tunaenda.
ngoja.
Tunaangalia
Bro, naona ukiuninstall WhatsApp, wallahi hadi mimi nitajua wewe kuna vile vitu mbaya unafanya ndani.
Kwanza hata hii Facebook haifanyi. Wacha kwanza ni
Ah ah bro. Ah, kama tutaelewa tu, unaona imeanza kuon. Tutaelewa tu bro. Like kama tukipata kama iko na vitu mbaya huku ndani, kama hakuna kitu mbaya tutaelewa mwanzo, si ndio? So mimi nataka tuanze na messages ama WhatsApp. Naomba uzime hiyo light.
Kwanza aha.
messages.
Tuanze na messages.
Yeah.
Before that, ngoja mwanadada, umemsave mpenzi wako pale ndani kwa simu yako?
Huyo nimemsave tu kama wife tu.
Umemsave wife.
Eh, ni wife tu.
Like umesikia umeseviwa wife. Like wewe unapendwa sana, wewe ni bibi yake yani. Unafeel aje vile umesikia umeseviwa wife?
At least na feel loved. Eh, ataka
Hauko yani hujaachiliwa, hujatupwa.
sijaachiliwa bado.
Anyway, tuangalie. Kemuma. Kemuma ni nani bro?
Huyo ni sistangu mdogo.
Unamjua?
Kemuma.
Eh, huyu ni sistangu mdogo.
Hebu tuangalie. Hujui sisake mwenye anaitwa Kemuma?
Ai, Kemuma simjui.
Hamjui. Hebu tuangalie.
Huyu atakuja tu, atakuja, utamuona tu.
Hebu tuangalie messages vile wana chat. Hello bro, mambo. Ah, huyo ni sister yake vile amemwita bro obviously. Huyo ni mtu wao. Tuendelee kuangalia M-Pesa.
Eh, usiangalie hiyo kwanza.
Siziangalia M-Pesa bro.
Sawa sawa sawa.
Wewe jamaa anakuanga mstingy nini?
Ni
Sawa sawa, usiangalie hiyo kwanza.
Ni mstingy, si ndio?
mbaya sana.
Airtel. Oh. Hapo iko sawa mwanadada. Hapo hakuna mtu amekuwa haja kucheat, yani kila kitu hapo iko safi baya sana.
Eh, si sasa ni kwenda.
Ah ah, nataka tuangalie WhatsApp na
WhatsApp.
WhatsApp.
Facebook, hizo mbili peke yake bro. Tafadhali tu.
WhatsApp haifanyi.
Eh?
WhatsApp haifanyi.
Si nataka tu confirm, tuna confirm.
Sasa si tumechat na wewe leo asubuhi.
Sawa, mtaangalia tu.
Mmechat WhatsApp?
Yeah, tumechat.
Like bro, acha tuangalie mazi, tuangalie tu.
Ah, okay, angalia message yake peke yake, lakini hizo zingine hizo ni za kazi ziko huko.
Si za kazi tunaangalia tu, hatuta interfere bro. Tunaangalia tu kuangalia.
Sawa sawa sawa, lakini msiingie ndani, muangalie tu hapo juu, lakini msiingie ndani.
Si ndio mwanadada? Haya. Bro, tutaingia ndani ndo tuone vile kutakuwa. Si kwa ubaya tafadhali.
Sawa sawa sawa.
Eh. Wife, hiyo ni yako, si ndio?
Yani yangu.
Wamesave sweetheart. Huyu ni nani amesave hivyo? Bro, na umesave wife, hiyo sijakata.
Sweetheart. Eh.
Sweetheart ni ama ni mama yako na hatujui.
Ah, ni mamangu alikuwa na namba yake. Unajua mama lazima umuite.
Lakini unaweza save mamako sweetheart bro.
Eh, kwani mamako si unaweza msave tu.
Hebu tu confirm hiyo namba kaa ni ile yangu.
Nimesema ni mamangu. Unajua mamangu ako na namba mingi sana.
Au umesave mamako sweetheart.
Eh.
Labda amemsave. Hebu tuingie kwa messages tuone kama kuna vitu mbaya ana text. Tukipata kama ni mamake, sisi hatuna ubaya. Ni kusafisha tu ma streets tujue kama kuna mtu anadanganya mwingine. Si ndio?
Ah, we mimi siwezi
Sawa.
Hivyo hiyo ndo kazi yetu.
danganya.
Hakuna, sisi hatukuji kutenganisha watu. Hebu soma hizo messages.
Message ya Betty. Ati hi babe, kwani jana uliendaje?
Bro, Betty nani umeita babe?
Ama hapana, hiyo message si yangu.
Si yako.
Eh, kuna jamaa huko kazini tuna share na yeye.
Mnashare simu na nani?
Lakini nikuulize nani amesave mwingine Betty?
Maybe namba ni yake.
Ni wewe ama ni huyu jamaa mwingine?
Ni yeye amesave juu tunatumianga simu moja, so ni yeye ndiye amesave. Nampeanga simu anachat na yeye kidogo, alafu ndiye ananipea.
Unakubaliana hiyo story?
Sikubaliani since when mkaanza kushare simu?
Si nilikwambianga tu hii simu.
Like acha ngoja kwanza niulize bro. Like ushiona bwanangu kama amekuja kwa nyumba kama hana simu yake juu amesema wanashare?
Ai, sijaiona.
Bro, mbona unadanganya walai?
Mi natumianga simu na si nimemwambia ukweli, hii simu ananiitishanga tu nampea, alafu anatumia. Hii jina si mimi nimesave hapa ndani.
Like hebu tuendelee kusoma messages kama amesema si yeye.
Sasa tuende chini hivi.
Pesa.
We hiyo kwanza msisome.
Ah bro, lazima tuisome. Mbona unakataa?
Ama tungeendelea na hizo za Betty.
Tuendelee na ya Betty kwanza. Ngoja hapo. Baby, I missed you. Send me 200. I love you, Prince. Si wewe ndo umesema unaitwa Prince bro. Ama Prince ni nani tena?
Si Prince ni rafiki yangu anaitwa, anakuanga na majina kama yangu tu, ni Prince tu kama mimi.
Hebu hadi niangalie ile ingine.
Hapo hapo wewe sasa umeanza kutupima bro.
Hadi unakumbuka ile yenyewe kulala home.
Like ashilala nje.
Ukaniambia uko job.
Ile siku nilikwambia nilikuwa busy kazi na hiyo unajua.
Yeah, akaniambia ako job. Ulikuwa busy job.
Si nilikuwa nimekuambia niko busy job ne?
Ulikuwa busy na Betty, si ndio?
Hapana, mimi hata simjui hiyo Betty.
Unasikia Betty anakuambiaje? Ati jana alienjoy.
Bro.
Sasa maybe alitumia, alifikiria ni hii simu nakwambia tunashare na mtu. So ni kama alifikiria ni mimi lakini ni huyo mwingine alikuwa ametumia.
Like okay, sasa bro umesema ni Betty. Sasa Betty ni demu ya beshte yako mwingine.
Eh, ni eh.
So mimi ningependa kurequest hivi bro. Kama uko sure ni ya Betty, huyu mwanadada, huyu mpenzi wako apigie Betty tu confirm kama namba ni kweli ni ya huyu beshte yako ama ni ya mtu mwingine different. Ama unaonaje?
Ni hivyo, tupige.
Sahii anaweza kuwa ako busy juu.
Tuna confirm tu bro, kama uko sure Betty hauna uhusiano wowote na yeye, tutampigia tu.
Unajua huyo sasa unaona huyo huwezi msumbua sahii. Sahii anakuanga busy. Vile boy wake ananiambianga huyo anakuanga busy.
Okay, haina shida. Akikuwa busy tutajua tu. Hebu mpigie tuone kama itakuwaje. Acha mpigie, si ni kweli bro?
Sahii nilisema hawezi ama wacha kwanza mfresh tu ni kama ako.
Acha Nampigia. Mpigie tu, make sure umempigia.
Ah.
Lakini wewe ngoja kwanza.
Ngoja bro.
Ngoja
Kiasi.
Acha confirm bro.
kwanza, ngoja kwanza.
Ngoja ni confirm.
Acha confirm. Acha confirm.
Sasa ukimpigia simu utamwambia wewe ni nani? Ama
Si
Sina
unampigia simu kama nani?
ana confirm kama wewe ni mtu.
jiintroduce.
Hapana, anampigia simu kama nani?
Na confirm ka ni best yako.
Hapana, hapana, hapana.
Bro, ngoja.
Na confirm ka ni best yako.
Hawezi mpigia simu yangu.
Tunafaa kuconfirm tu bro, tujue kama ni
Yeah.
Lakini hawezi mpigia sahi.
Si umesema ni demu ya best yako.
Ni demu ya pesa yangu.
kama ni demu ya beshte yake, mbona simpigie?
Acha tu confirm.
Kwani huwezi niamini?
Acha
Kiasi tu confirm.
Uniamini ama uniamini?
Na kuamini but tuna confirm.
tuna confirm tu bro.
Hapana, hakuna confirm hapo. Utaconfirm siku nyingine.
Niku confirm.
Kwanza masaa inaisha, kuja tuende tufanye shopping yetu.
Mbona umetense kwanza? Mbona umetense?
Mimi sija.
But bro unakaa umetense.
Mbona umetense?
Mbona unakaa una cheat huyu manzi bana.
Unajua mi nimesema ukweli, huyo manzi ni wa pesa yangu.
Mbona hutaki tumpigie simu?
Vile nimekuambia ukweli.
Mbona hutaki tumpigie simu bro?
Sasa anampigia amwambie nini?
Wewe unaona huyu jamaa anakucheza fiti ama anakukosea walai?
Okay, wacha nimpe namba atampigia.
Mi hadi anafanya na feel insecure.
Wacha nimpe namba atampigia.
Acha apige saizi bro, nataka apige saizi.
Ah, acha tupige sahi. Acha tupige.
Huwezi mpigia sahi.
Acha ampigie bro.
Wacha kwanza, wacha kwanza. Hawezi mpigia sahi.
Like bro. Acha tu ampigie bro.
Nimesema nitampea namba, atampigia masaa ako free kuongea na yeye.
Sasa unaonaje vile amekataa usipigie mwingine?
Mi hadi na feel tu nime give up. Sababu kaa ingekuwa ni mimi, angechukua simu yangu by force, anze kunileta juu, vitu kaa hizo.
Bro, sasa tutafanyaje hii story?
Simu nimekuambia mimi kama aniamini nitampea namba ampigie waongee na yeye.
So in short huwezi tupea simu,
Siwezi peana simu mpige sahi.
huwezi taka mpigie.
Kwanza hata sina credit.
Credit naweza wekea bro.
Sitaki credit kama ni yako wewe kaa na credit yako. So mi nataka simu yangu tuende shopping kama tulikuwa tunaenda.
So it's like our test imefail, jamaa wako hayuko willing kupigia huyo Betty tujue kama anakucheza. So wewe unafaa kujua huyo jamaa. Mimi unajua hapa nimekuja kusafisha streets bro. Like unajua mimi sitaki nikutetee bro. Unacheza udem.
Mi si mchezi.
Ah bro, unacheza udem. Kama umchezi tungepigia udem mwingine mwenye umesave umetext babe hapo ndani tu confirm kama kuna kitu mbaya, si ndio?
Yeah,
So wewe mtajipanga like sasa wewe umekataa tusifanye test yetu lakini wewe una cheat.
Mi siwezi, sijai mcheat hata yeye anajua.
Like mwanadada, mimi nilikuwa nadai tuangalie kama jamaa wako ni mloyal, but according to me nimejua jamaa ni unfaithful. Very unfaithful, zina na kucheza vibaya sana. So like bro, hapa tunafaa kuangalia messages tujue kila kitu.
Sasa wewe ulijuaje na mchezo?
Kwa sasa mbona nakataa?
Messages ameona, nimemwambia message ameona si yangu.
Ah, okay, tumeangalia kwa messages. Mbona hutaki ampigie?
Sasa akimpigia nimesema simu yangu imeisha moto na sina time ya kuwaste hapo hivi.
Wewe mwanadada, mimi ningependa kukuadvise bro. Hapo unajua si unaona niko na bouncer pale. So ukileta noma pia utashughulikiwa. So like wewe ni player bro, mimi sikuogopi.
Mi si najijua mi mwenyewe. Wewe unanijua?
Mimi sikujui lakini wewe ni player mazi, wewe ni player. Mwanadada, wewe unafaa kujipanga. Si ni kweli?
by the way,
Wewe tupatane wakati mwingine. Lakini bro wewe mazi hapana.
Mi si mchezo hata yeye anajua, si unaniamini na mi nakuamini, si unaelewa?
Lakini ungekuwa umemwamini ungekubali tupige simu bana.
Hapana, hiyo hawezi. Nitampea namba, wataongea na yeye.
So unakubali atakupea atapeana namba.
Sikubali juu anaweza mpigia simu amwambie namba ya fulani ikikupigia usishike. Si ni hivyo?
Nitampea namba, wataongea na yeye.
Tupige tu for the last time bro, tujue vile kutaenda bana.
Nimesema simu yangu na masaa imeisha na tunafaa kuenda mahali tulikuwa tunaenda.
So si umesikia jamaa ni kama hataki tufanyie hiyo kitu.
Na si tungepiga tu. Ama acha ni call.
Wewe unataka we tunaenda ama hatuendi?
Wacha kwanza tu call.
Tukoli nani?
Like 2 minutes.
Eh, to call bana.
Nimesema nitampea namba.
Acha kiasi to call.
Nimesema nitampea we.
Eh?
Kiasi.
Tutakutana siku ingine. Wacha kwanza tuone.
So ni kama umekataa.
Ah, hapana. Sitaki tupige simu. Nitampea namba alafu tutaongea siku ingine. Si we
We, acha tu.
Ah, to call sai.
Acha, cheki, sitaki muanze kukula.
hebu tuende. Ah, we wacha.
Cheki.
Ah, masaa imeisha bwana. Masaa imeisha. Tuende.